Mgombea mwenza wa urais wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua anaendeleza kampeni zake katika kaunti za Laikipia ambapo amehimiza umoja wa Wakenya wanaoishi katika eneo hilo. Karua ambaye ameandamana na viongozi mbalimbali wa Mount Kenya amesema kuwa Azimio itawaunganisha Wakenya kumaliza ufisadi na kufanikisha maendeleo. Tusikilize yanayojiri.
Mimi na wenzangu, Munya hapa na wenzangu, sisi si watu wa kucheka masaa ya kazi, si watu wa kucheza masaa ya kazi. Masaa ya kazi tunakuwa serious, ndivyo tuweze kujali maslahi yenu, na tukiwa nyuma ya baba tutamsaidia kutekeleza ahadi zake zote. Ndugu zangu, ukisikia mtu anakuambia nitampatia bilioni hapa bilioni pale, na hakuambii atakomesha ufisadi namna gani, ujue hiyo ahadi ni ya bure. Pesa ikiendelea kuporwa na kuibiwa vile inaibiwa hivi leo, hakuna mpango itawezekana. Kila mpango unahitaji pesa, mnaelewa hivyo? Mimi nawasihi msichague watu ambao sifa zao si nzuri. Ukiangalia Raila Amolo Odinga, kinara wetu, miaka yake yote, awe ndani ya serikali awe nje, amepigania Wakenya na haki za Wakenya. Mkimpatia nafasi, tukiwa na yeye na hao wote wengine, tutasukuma haki zenu. Mkipatia watu ile sifa yao ni ya uporaji peke yake, wataendelea kupora, ahadi itakuwa ni ya mdomo na hakuna kitu utapata. Mimi nasema hapa, naona jamii wengi wa wafugaji na wengine wa kilimo. Niseme hivi, hata kwa nyumba yako unajua ni mtoto gani huwezi kupatia mbuzi zako aende nazo kutafuta malisho, sababu unajua hatarudisha zote, na unajua ni nani unaweza tuma. Angalia zile timu mbili natafuta urais. Timu moja inaongozwa na Raila Amolo Odinga, nikimfuatilia hapo nyuma, na wamama muone tumekumbukwa, Tumeletwa karibu na boma. Boma haiwezi endelea bila akina mama. Kwa hivyo muone hiyo timu, hiyo timu ni ya kuaminika, rekodi ni ya kuaminika. Mimi wakati nilikuwa waziri wa maji, na si sana, nilijaribu kuzuru kila eneo, hata nikakuja pale Mukogodo kujaribu kuweka maji.